Habari gani Mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu. Pasi na kupoteza muda, naendelea na pati ya 147 na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, na nukuu: updates kesi ya uhaini pati namba 149. Waheshimiwa majaji, naomba niendelee kwenye hoja ya tano. Naomba kurejea kesi zifuatazo: High Hope International Group, Jinsung Native Produce Import and Export Collaboration Limited vs JOC Texas Tanzania Company Limited MCC Commercial Application number 48 of the 2020 kesi ya Shei Illusion Limited vs Christian Ulawe Omil Civil Appeal 18 114 ya mwaka 2014. Hizi kanuni zilizochapishwa Julai 11 mwaka 2025, miezi mitatu kabla ya kesi hii. Swali ni je, kanuni hizi zinaweza kutumika katika kesi iliyoanza kabla hazijatungwa? Jibu ni Sheil Illusion kwenye ukurasa wa 11 wa hukumu hiyo kuwa haziwezi kutumika kwenye kesi yangu. Waheshimiwa majaji, hoja yangu nyingine ni kwamba kifungu cha 194 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ambacho ndicho msingi wa kanuni hizi, kifungu hicho kililetwa na sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 07 ya mwaka 2018. Hii sheria inaruhusu kuficha mashahidi, haijawahi kuchapisha kwenye gazeti la serikali. Kifungu cha 14 cha sheria ya tafsiri ya sheria kinasema ili sheria ianze kutumika lazima iwe published kwenye gazeti. Sheria yenyewe haisemi itaanza kutumika tarehe ngapi, hivyo ilipaswa kuanza kutumika siku ilipotangazwa kwenye gazeti la serikali. Hadi muda huu ninaposimama hapa, sheria hii haijawahi kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Waheshimiwa majaji, sheria ilitangazwa katika gazeti la serikali, inachapishwa kwenye website ya serikali, official website ya ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ofisi ya rais, idara ya ulinzi, huku vile vile haipo. Ndugu zangu wa Tanzania, huyu Lissu na wahakikishieni sio binadamu wa kawaida, yaani mapingamizi pia naona kuna dalili yanaweza kufyatua hii kesi vibaya sana. Hawa watu wafute hii kesi, tutaona mengi sana wakiendelea kuiacha. Amezungumza hayo maneno Hilda Newton, ameongezea hapo. Haya, anaendelea Mheshimiwa Lissu tena. Waheshimiwa majaji, publication in the government gazette ni takwa la serikali. Kama gazeti lazima aliwasilishwe bungeni, halikuwa published bungeni. Sheria ilitangazwa katika gazeti la serikali, utakuta physical copy kama katika mkataba ya Mahakama Kuu Dar es Salaam, kwenye jengo hilo napo halipo. Vile vile kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali vile vile halipo, nao huko pia halipo. Mahakama Kuu kitengo cha biashara pia haipo, kwenye Hansard za bunge pia haipo, kwenye duka la serikali Dodoma na Dar es Salaam pia haiko. Kwenye sheria ya huduma za mikataba inasema sheria ikiwa gazetted na published lazima kuwekwa mkataba mkuu, kuweka maktaba kuu ya taifa Dar es Salaam haipo, Kisutu pia haipo. Hakuna sheria nyingine inaitwa publication, yani Compulsory Deposit Act Cap 294 ambayo inalazimishwa publication must be deposited Central Library ya Dar es Salaam. Kwenye hiyo sheria kuna publication, yani Compulsory Deposit Order GN 61 of 1964 inayosema all publication must be deposited in the Central Library haipo. Waheshimiwa majaji, nizungumzie tabling bungeni. Naomba niwaelekeze kwenye kanuni ya 37(2) kanuni za kudumu za bunge, yani GN 56 of 15 01 mwaka 2016, kanuni ya 53 ya 53(2) ya kanuni za kudumu za bunge, yani GN namba 626 ya mwaka 2020. Hivyo kuchapisha sheria kwenye gazeti la serikali ni matakwa ya kisheria na kusambaza kwenye hizo sehemu nilizotaja ni takwa la kisheria. Haijafanyika sasa kanuni hizo kwa kanuni hizo. Utambulisho wa kuwa sheria imechapishwa ni sheria yenyewe. Mimi na wakili wangu wanaonisaidia wamefuatilia hilo gazeti nchi nzima halipo. Vijana wamezunguka katika kila kona ya nchi hii kwenye hayo maofisi ndiyo yasema hawajawahi kutana na hilo, na hiyo sheria haipo. Namsikiliza Mheshimiwa Lissu alafu na tafakari, huyu mtu huwa anasoma haya mambo yote saa ngapi na anakumbukaje hivi vitu? Akili kama hii kuwepo jela badala itoe mchango kwa kusaidia hili taifa ni matumizi mabovu ya rasilimali watu wenye akili. Ipo siku tutashinda na kweli tutaishinda. Anaendelea Mheshimiwa Lissu. Hoja hapa ninayojaribu kusema ni kwamba kama hiyo sheria haijawa published kwenye gazeti na there is no proof anywhere, na kama inatumika imetumika kimakosa. Part namba 150 itaendelea kwenye chapisho linalofuata. Ameandika hayo Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Maoni yamekuwa ni mengi kweli kweli katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, nataka nisome maoni mawili matatu nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho mwanasiasa mkongwe kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton ameandika katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, nasoma maoni mawili matatu. Wa kwanza anaitwa Lasi Nchimba, anasema haki itasimama. Hashtag katiba mpya ndiyo pekee inayoleta mwafaka wa kitaifa, mengine yote ni porojo tu. Lakini God bless anasema waheshimiwa majaji, kanuni hizi za ulinzi wa mashahidi zilichapishwa Julai mwaka 2025 na kesi hii imefunguliwa Julai 10 mwaka 2025 kabla ya hizi kanuni hazijachapishwa. Je, inafaa kutumika katika kesi ambayo ilifunguliwa kabla ya hizi kanuni kuwepo? Ameuliza hapo maneno ya Tundu Antipas Lissu. Lakini Eli Neema Yuda anasema du, mwenyekiti Lissu sio tu profesa wa sheria bali ni jabali katika diplomasia za sheria za kimataifa. Free free Lissu. Lakini DMK anasema naomba kuelewesha hapa, mbona hawa mashahidi wa kufichwa hawakukataa tangu kipindi yupo mahakamani, mahakama ya Kisutu, mbona leo wanakataa? Lakini Son of Kilimanjaro anasema mawakili wa serikali watakuwa wanatoa jasho mpaka kwenye, ametukana kidogo siwezi kusoma. Lakini Babji anasema mimi mwana CCM nasimama na huyu mzee wangu Tundu Antipas Lissu na ni jirani yangu, ila walioko CCM ametukana kidogo. Lakini PMP anasema nimekumbuka yale maswali ya compare and contrast kipindi nasoma. Lakini Gideon anasema huu moto unaowaka yaani maji yameloa. Lakini Salome anasema hakika Lissu ni mpango wa Mungu, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua. Lakini Myahudi anasema Lissu. Lakini Ima anasema akili za Lissu. Lakini Papatu anasema kumbe kuna duka la serikali Dodoma. Lakini Faway anasema moto umeungua.
Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la Hillary Newton katika mtandao wa Twitter. Tafadhali share maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu Dio TV. Tunaona wakati ujao katika masuala ya kisheria katika masuala ya kisiasa. Bye bye.